Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama tunavyojua Tanzania sasa hivi tunakwenda kwa kasi zaidi katika ujenzi wa viwanda, na jambo kama hilo vile vile kwa upande mwingine wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limechukuliwa kwa kasi kubwa. Hivi karibuni mwekezaji wetu wa ndani Mheshimiwa Bakhresa alikuwa katika ule mlolongo wa kujenga viwanda, alijenga kiwanda Zanzibar na ameajiri vijana wetu wengi, na katika hiyo process ya production all of sudden katikati regulations zikawa zimebadilika kwa importation ya maziwa ambayo anazalisha Zanzibar anayaleta Tanzania bara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna kauli gani hasa ya serikali kutokana na changamoto hiyo ambayo imetokea na ambayo itadumaza sana uchumi hususan kwa upande wa Zanzibar?
Ni kweli serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania visiwani au Zanzibar ikiwemo, tunahamasisha ujenzi wa viwanda kwa maeneo kulingana na uzalishaji na fursa zilizopo kwenye maeneo hayo. Na viwanda hivi viko vya kilimo, viko vya maliasili, viko pia madini. Kwa hiyo wawekezaji wako huru kuchagua ujenzi wa viwanda kulingana na mahitaji yake, lakini na fursa ambayo ipo kwenye pembe za nchi. Sasa viwanda vilivyoko Zanzibar na bara ni viwanda ambavyo tunavyo vyote sote, na viwanda vya Zanzibar vina usimamizi, na waziri wa viwanda na biashara aliyoko Zanzibar anasimamia sera na namna ya ujenzi wa viwanda kule Zanzibar. Tunapokuja kwenye masoko na kuondoa changamoto za kati ya bara na Zanzibar, hili lilipotokea kwenye zao la sukari, lilipotokea kwenye uzalishaji wa maziwa, tumelazimika kuwataka mawaziri wetu wote wawili wa mifugo bara na mifugo Zanzibar, kilimo bara na kilimo Zanzibar, lakini viwanda bara na viwanda Zanzibar, wakae watengeneze utaratibu mzuri ambao utawezesha kuondoa changamoto zinazokwamisha kuendesha kwa biashara zetu kwa bidhaa zinazozalishwa hapa ndani, na wafanye mapitio ya sheria tulizonazo ambazo pia wakati mwingine huko nyuma zimekuwa zikitukwaza, ili tuondoe mazingira hayo ili Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo jambo hili tumeacha miongoni mwa mikononi mwa mawaziri na wanaendelea na mijadala yao. Watakapomaliza mjadala huo tutajua maeneo yaliyokuwa na changamoto yametatuliwa kwa kiasi gani. Asante sana.